Lakini ni sizungumze vitu vingi sababu nitazungumza kule mbele. Nataka kutoka tarehe ya leo washirika wote wa ile kanisa wawe recorded.
Amina. Amen.
Tukifika birthday, wale waliokuwa tarehe ya leo au ambao washirika tuko nao mpaka leo, tunapiga wote white.
Amina. Amen.
Wale ambao wataingia baada ya hapa watabaki raia. Amen. Kwa hiyo birthday ijayo, lengo langu ni nini? Nitazungumza vizuri pale mbele. Nataka tu kuonyesha vile ambavyo Mungu ametusaidia. Kwamba kwa kweli tulikotoka ni mbali, hata hapa Mungu ni Ebeneza.
Amina.
Nitaka tu kuonyesha kwamba pia nathamini sana wale walioshikamana na kazi hii tangu mwanzo. Amen.
Amina.
Hatuwezi kuwepo sisi wote tulioko hapa wakati mmoja, ila tunaingia mmoja mmoja mmoja. Ndio maana nikasema birthday itakayokuja, watu wote ambao leo wako humu kanisani itabidi wavae nyeupe, na vitu kwa ni wengi sana. Amen. Ili wale ambao sasa na wenyewe tunaposherehekea birthday 2023 na 25, tutakaposema tuna birthday ya tarehe 2 mwezi wa tarehe 8 mwezi wa pili, itajulikana kwamba Mungu ametuongeza au la. Amen. Kuvaa nyeupe ni kutaka tuangalie tumeongezeka au tuko vile vile, lakini ukiona nyeupe ndio kwamba tumeongezeka. Amen. Sasa wacha nisizungumze mengi, nitaongea baadaye kidogo. Karibu sana.
Mkesha wa kwanza ulikuwaje?
Mkesha wa kwanza, una chokochoko, nilikwambia naongea baadaye, lakini wacha tu. Mkesha wa kwanza kwa kweli hatukuwa wengi. Nakumbuka tu mkesha wa kwanza ndio ule mkesha ambao nilipigwa na mvua nyingi.
Kabisa nakumbuka vizuri.
Ule mkesha siwezi sahau maisha yangu, kulingana na matukio yaliyonitokea magumu sana. Kwa sababu nakumbuka ile siku ya Alhamisi ya Ijumaa, mkesha wa kwanza, kulinyesha mvua kubwa kuliko yote. Na nakumbuka sababu siku hiyo nilipoteza stabilizer mpya. Wakati kuja kwenye mkesha hapa, watu washafika hapa. Sasa nikarudi kwa sababu ya radi, nikaambiwa mashine itaungua ile na stabilizer iko nyumbani. Nilinoga stabilizer na hiyo mashine. Sasa nikarudi nikachukua stabilizer kukiwa na mvua. Nimefika njiani kwa sababu watu washafika hapa, wako hapa wananisubiri. Nimefika njiani, mvua ikaanza kunyesha, ikaninyeshea mpaka nyumbani. Nikachukua stabilizer na nguo zangu nyingine kwenye begi. Wakati nakuja hivi nimebeba stabilizer, nimebeba na mkeka, siwezi sahau kwani nimebeba stabilizer, nimebeba na mkeka pia. Nikawa nimefunga nyuma pikipiki. Nimefika Kilangalanga, mvua ikaninyeshea sana. Nilipofika hapo nje naangalia nyuma pikipiki, stabilizer sina. Nimebakia mkeka. Nikaacha mkeka hapa na nguo zangu, na ile ile mvua inanyesha, nikatoka tena nikaamua kuifuatilia njia nzima. Nikazunguka hivi mpaka Kilangalanga sekondari mpaka nyumbani tena. Sikuipata. Bahati mbaya sana napita Kilangalanga sekondari, pikipiki kaniharibikia. Halafu mvua inanyesha. Nikasukuma mpaka nyumbani kwangu, huku naangalia njia nzima kama nimeangusha wapi. Nililoa sana, nikajaa matope. Ule mkesha siwezi kusahau. Lakini baada ya hapo kufika nyumbani tena, pikipiki nikaichokonoa mwenyewe kiutundu tundu ikawaka. Ilivyowaka na washa niondoke nirudi kanisani, mafuta yameisha. Ile changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Nikaikokota mpaka mahali pa mafuta, nikaweka mafuta, nikarudi kwenye mkesha. Tukaendelea na mkesha hivyo hivyo, stabilizer tumepoteza, lakini mkesha uliendelea. Amen.
Amina.
Na mshukuru Mungu aliye hai, tangu siku ile hapa hapajawahi kuachwa mkesha. Miaka mingi. Hata hapo ni Bwana. Kwa sababu tulikuwa tushabadilisha imani tuweke mwisho wa mwezi, kwa mwezi mara moja au kwa miezi miwili mara moja, lakini mpaka hapo ni Bwana. Mkesha unaendelea. Kwa hiyo maswali mengine nitakujibu utakaponiuliza hapo mbele.
Haleluya.
Amen.